Mtazamaji wa TBC1, karibu katika wasaa mwingine wa mfululizo wa vipindi hivi vya Sabasaba, na hapa nimetembelea katika kituo cha ubia kati ya sekta za umma na sekta binafsi almaarufu kama PPPC, na tuko naye hapa afisa mwandamizi, moja kwa moja atatuambia wametuandalia nini katika maonyesho ya Sabasaba, na yeye kwa kina atajitambulisha cheo chake. Karibu.
Mimi naitwa Edwin Kachenje, afisa usimamizi wa fedha hapa kwenye kituo cha ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi.
Shughuli zenu nyinyi ni zipi hasa?
Kituo cha ubia kwa mujibu wa sheria kina shughuli nyingi. Moja ya shughuli ni kutoa elimu kwa mamlaka za umma, yani mamlaka za serikali, namna ya kuchakata miradi ya ubia pamoja na kutoa msaada wa kitaalamu katika maandiko ya miradi ya PPP na mambo mengine mengi. Lakini hapa tumekuja kwenye maonesho haya tumekuja kuwaeleza wawekezaji, maanake haya ni maonesho ya biashara. Tumekuja kuwaeleza wawekezaji, kuwafundisha namna ya kuingia ubia na serikali katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Serikali kama ilivyo kawaida inashirikisha sekta binafsi kwenye sheria nyingi, lakini sheria ya PPP ni sheria mojawapo ambapo mwekezaji anaingia kwenye hatua ya, kuna hatua mbili anaweza akaingia makubaliano na serikali. Hatua ya kwanza anaweza akaingia kwenye ununuzi ambapo serikali inakuwa imeandaa andiko la mradi fulani alafu inalitangaza lile andiko. Kwa hiyo wale sekta binafsi wanashindana, anayeshinda anapewa mradi, anatekeleza mradi. Lakini hatua nyingine ni kwamba sekta binafsi yeye mwenyewe anaona fursa, anaiona mipango ya serikali, kwa sababu mipango ya serikali huwa iko wazi, haifichwi. Sekta binafsi anaweza akagundua kwamba pale kuna fursa fulani kwenye mipango ya serikali. Kwa hiyo anakuja anasema nataka kufanya kitu hichi kwa utaratibu huu wa PPP. Anakaa mezani na serikali, maana anakuwa ameleta andiko la upembuzi yakinifu. Lile andiko la upembuzi yakinifu linapitiwa na serikali, likishaonekana linafaa, ataambiwa atayarishe andiko kwa hatua inayofuata la upembuzi yakinifu wa kina. Andiko likishakamilika, likishapimwa likaonekana linafaa, kama ni mradi mkubwa utapelekwa kwenye kamati ya uendeshaji ya PPP ambayo mwenyekiti wake ni Katibu Mkuu Wizara ya Fedha. Ile kamati itapitia, ikishatoa idhini kwamba huu mradi unaweza ukaendelea, manake unaingia kwenye hatua ya ushindani, unaingia katika hatua ya ununuzi. Hatua ya ununuzi inaweza ikafanyika kwa ushindani au sheria hii inaruhusu kwa sababu maalum kumuondolea ushindani huyu mtu mbia alioibua mradi. Ikitokea kwamba ameshindanishwa na wengine, yeye atapewa kipaumbele, yani kuna wanaita kwa kitaalamu wanaita bonus points. Huyu sekta binafsi alioibua mradi, yeye atakuwa anapata maksi za ziada katika ule ushindanishi. Ikitokea hata hizo maksi za ziada zinamfanya ameshindwa, basi sheria inasema kwamba yeye atarejeshewa gharama zake za maandalizi na yule aliyoshinda hiyo zabuni.
Iwe ni mbia wa serikali au mbia binafsi?
Ni mbia binafsi.
Yani atakayerejeshewa mbia binafsi.
Mbia binafsi anarejeshewa gharama zake za maandalizi ya mradi. Kwa yule aliyoshinda sasa ndo atakuwa na kurejeshewa, anarejeshewa na huyu aliyoshinda.
Sasa hapa wape elimu wabia binafsi ambao labda unahitaji wawatembelee wapate elimu hii ili waweze kushirikiana vizuri na serikali hapa wakusikie.
Sisi tuko hapa kama nilivyoeleza awali kwa ajili ya kueleza utaratibu wa PPP. Utaratibu wa PPP unaweza ukafanyikaje? Tunawakaribisha sana sekta binafsi wakaribie kwenye banda la PPP ili tuwape faida ya sheria hii, ya kutumia sheria hii katika uwekezaji wa umma. Asante.
Sawa, na uambie faida ambazo watazipata kwa ufupi kabisa.
Moja ya faida ya sheria hii ni kwamba hii sheria inatoa dhamana.
Sheria inatoa dhamana kwamba sekta binafsi anaweza akadhaminiwa na serikali, akadhaminiwa kupata mkopo kwenye mabenki. Vile vile faida nyingine ni anaweza akapata msamaha wa kodi. Hiyo ni moja ya faida kubwa sana. Faida nyingine ni kwamba eneo la kufanyia mradi mara nyingi linatafutwa na serikali, linatayarishwa na serikali. Yeye anakuja analikuta eneo. Na faida zingine nyingi. Faida za kisheria ni kwamba sheria hii inaruhusu ukitokea mgongano wa kimkataba, wabia wanaruhusiwa kukubaliana, wanatumia mahakama zipi za kimataifa au za hapa. Hizo ni moja ya faida kubwa kabisa.
Na mtazamaji wa TBC1, kama ambavyo umekwisha kusikia hapa katika kituo cha ubia kati ya mashirika binafsi na mashirika ya umma, moja kwa moja umeweza kupata elimu ya nini wanafanya, na kwa elimu zaidi watembelee katika banda lao lililopo hapa katika ukumbi wa Karume, Karume Hall, ambao unapatikana katika viwanja hivi vya Sabasaba, uweze kupata elimu juu ya mambo ya ubia kati ya mashirika ya umma na mashirika ya binafsi. Basi sina la ziada. Jina langu linaitwa Anna Mtoa. Bye.